Karibu mpenzi mtazamaji wa Yanga TV katika siku nyingine ya kipindi chako maridhawa kabisa ambacho kimesheheni habari na matukio mbalimbali ya klabu pendwa ya Yanga. Miongoni mwa tulionayo leo hii ni pamoja na matukio ya michezo miwili ya Yanga ambayo ni ya ligi kuu ya Vodacom dhidi ya Alliance FC ya Mwanza na ule dhidi ya KMC FC ya Dar es Salaam. Michezo hii imechezwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza pamoja na uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Pia tutaangazia maandalizi ya timu ya vijana ya Yanga kuelekea ligi ya vijana chini yenye umri wa miaka 17. Maendeleo ya uwanja wa Yanga uliopo Kigamboni miongoni mwa utakayoyaona hii leo, pamoja na mahojiano maalum na mashabiki maarufu akiwemo yule bwana Kigelegele na yule mbeba bunduki.
Tutafanya maajabu na hatutakuwa kimya tena.
I love you Yanga!
Tuanze kwa kutazama mipango ya Yanga kuelekea maendeleo ya uwanja wa Kigamboni ambapo matengenezo ama marekebisho tayari yamekwisha anza.
Kilichofanyika baada ya kamati ya miundombinu kukaa ni kukubaliana kwamba sasa tutengeneze, tuweke mipaka ya ule uwanja tuweze kujua eneo letu linaanzia wapi mpaka wapi, kwa sababu tangu tulivyokabidhiwa tulikuwa hatujaweka zile beacons za uwanja kwamba uwanja wetu uko hapa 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 ndio unapoishia. Kwa hiyo kilichofanyika sasa hivi, kinachoendelea ni kusafisha lile eneo, kuliweka sawa, kuweka mipaka na kupima vipimo vya kuona kwamba tunataka viwanja vitatu vitapatikana, tunataka viwanja vinne na majengo ya hostel vitapatikana. Kama havipatikani, je, tunaweza tukaomba tena tukaongezewa lile eneo tulikuwa tunalihitaji? Kwa sasa hivi kinachofanyika ni kufanya usafi wa lile eneo, na ndo ambacho kimeonekana. Tunang'oa visiki, tunang'oa miti, tunachonga kabisa uwanja uwe katika mazingira mazuri, lakini vitafanyika vipimo kwa sababu kama unafahamu ile kamati na wataalamu wa masuala ya majengo, vitafanyika vipimo vya kuona kwamba tukijenga hostel na viwanja vitatu tutabaki na eneo la aina gani. Je, eneo litatosha au halitatosha? Kwa kama litatosha au kama halitatosha tunaweza tukaomba tena lingine. Ndio ambacho kinafanyika sasa hivi. Kwa hiyo michakato iko namna hiyo. Na hiki kinachofanyika kinafanyika kwa nguvu ya wajumbe wenyewe wa kamati ya miundombinu. Wameamua kuchangishana ili liweze kuenda. Kama unaofahamu, timu ya wananchi, wawekezaji ni wananchi. Kwa hiyo ni michango ya wananchi wenyewe, wameamua wafanye hilo jambo, na tunasema wananchi tukiamua jambo letu huwa hatukwami na hatutakwama. Kwa hiyo linaendelea kule, na baada ya muda, kwa kuwa kamati imeshakaa imetoa mapendekezo yake, yatafika kwenye secretariat tuanze kuangalia na namna ambavyo tunaweza kudevelop uwanja wetu wa Kaunda hapa kwenye makao makuu ya club. Tunapozungumzia klabu katika hizi klabu kubwa, klabu kongwe hapa Tanzania, Yanga ndio klabu pekee ambayo kwanza ina jengo ambalo liko sehemu salama na uwanja wake uko hapo hapo, lakini ukija unakuta secretariat ya Yanga iko hapo hapo. Kwa hiyo katika mazingira kama haya unaweza kujua unapozungumzia uwanja, nikisema nikionyosha mkono hivi unajua sana na uonyesha uwanja wa Kaunda hapo ulipo. Kwa hiyo muda si mrefu na uwanja wa Kaunda mtaanza kuona progress zinafanyika kuelekea katika yale maendeleo endelevu ambayo tumekuwa tunayatafuta kwa muda mrefu kwenye klabu ya Yanga. Kwa maana kwamba hata tuwe na uwanja mdogo tu ambao timu yetu inaweza kufanya mazoezi. Ni process kubwa na ni ndefu, ndio maana inachukua muda mrefu. Kama nilivyozungumza katika vipindi vilivyopita ni kwamba lazima mchakato uende kitaalamu. Tusikurupuke tu kufanya mambo kienyeji yenyeji afu yakaharibika baadaye. Tunafanya mambo kitaalamu. Watu waje, tukishasafisha tuseme tunataka zile mita 150 zimepatikana na nini, aje mtaalamu atushauri vizuri, tunapanda nyasi kwa siku ngapi, zitafanyaje, tunaweka nini na nini kwanza kwenye uwanja hapa ili uwe uwanja wa kisasa na mzuri wa kufanya mazoezi. Sio tu tukatengeneza kwa pressure za watu kwa sababu wenzetu tunaona wamefanya hiki na sisi tukafanya haraka haraka, afu kikawa sio kitu cha kudumu. Tunataka kutengeneza kitu cha kudumu kabisa ambacho hata baada ya vizazi viwili uwanja uendelee kutumika.
Bumbuli ambaye ni afisa habari wa Yanga anaeleza kwamba kwa sasa kumekuwa na habari ambazo zimezagaa za kutoweka kwa mshambuliaji Sadney Urikhob, pia kumweka kikangoni Issa Bigirimana.
Ukweli ni kwamba hakuna mchezaji ambaye ametoweka. Hakuna mchezaji ambaye ametoweka. Sadney yupo na tangu alipokuja Tanzania hajawahi hata kuomba ruhusa ya kwenda nyumbani kusalimia.
Yupo, anajua yupo kazini na anaitumikia timu yake, na nimefanya naye mazungumzo na alishtuka sana, akasema nimeambiwa niko front page ya gazeti na nikiuliza naambiwa kwamba nimeambiwa nimetoweka. Sasa natowekaje wakati bado nipo? Alikuwa anatumia maneno ya Kiingereza, how can I disappear while I'm here? Alinihoji hivyo kwamba anawezaje kuwa amepotea, ametoweka wakati yupo anaonekana. Sadney tangu tarehe 5 tulivyorejea mazoezini kwenye kambi tarehe 5 mwezi huu wa 11 baada ya kutoka Egypt, amekuwepo kambini, amekuwa anahudhuria mazoezi na ni mmoja wa wachezaji ambao wana nidhamu kubwa sana ya kuhudhuria mazoezi. Hata kama anaumwa Sadney atakuja mazoezini, atakaa pembeni kuangalia wenzao wakitrain. Hajawahi kukosa mazoezi na hakuna mgogoro wowote kati ya uongozi na Sadney, wala hakuna sintofahamu yoyote ile kati ya Sadney na uongozi wa Yanga. Kwa hiyo kwa kuto kuwepo kwa Sadney kwenye hii michezo miwili, mchezo wa Mtwara na mchezo wa JKT Tanzania, haimaanishi kwamba ndo ametoweka. Ni kwa sababu mwalimu hakuona kama alikuwa na fitness ya kumpanga kucheza. Lakini Mtwara tulikuwa naye na mechi ya dhidi ya Coastal Union alicheza, lakini baada ya zile siku mbili za mazoezi hakuwa na match fitness wanasema kitaalamu. Kwa hiyo mwalimu hakuona sababu ya kumtumia kwa sababu hakuwa katika ubora ule ambao tulikuwa mwalimu alikuwa anautaka kwa ajili ya mechi ya JKT Tanzania. Kwa hiyo ndio sababu ambayo ilimfanya asicheze hizo mechi mbili. Lakini baada ya pale timu ilivyorejea ghafla mazoezini siku ya Jumatatu baada ya kukatisha yale mapumziko, alirejea mazoezini na Jumanne alikuwa mazoezini. Kuhusu Issa Bigirimana, yeye baada ya safari ya mechi yetu na Ndanda Mtwara alikuwa ameomba ruhusa mapema aende nyumbani kutatua matatizo yake ya kifamilia. Kwa hiyo alipewa ruhusa hiyo. Kilichotokea ni kwamba alitakiwa arudi mapema ili aweze kuwahi mchezo dhidi ya JKT Tanzania, lakini alizidisha zile siku ambazo alikuwa ameomba. Kwa hiyo kutokana na hilo alikosa kwenye mchezo wa JKT Tanzania, lakini alirudi weekend, na baada ya kurudi, kwa hiyo ni kawaida sehemu yoyote ile ukiomba ruhusa, ukipewa ruhusa, ukizidisha siku lazima ueleze kwa nini ulizidisha siku. Kwa hiyo aliambiwa atoe maelezo kwa nini amezidisha zile siku ambazo alikuwa ameomba. Kwa hiyo ni utaratibu wa kawaida kabisa wa kikazi. Mwajiri wako unapomuomba ruhusa, akikupa ruhusa ya siku mbili, ukitumia siku nne, ni vyema unapokuja unampa maelezo. Kwa hiyo kocha Charles Boniface Mkwasa alihitaji hayo maelezo, na naamini kwamba Issa Bigirimana ametoa maelezo yale. Aliingia, aliendelea na mazoezi tu vizuri, lakini hakuwepo kwa kujumuishwa kwenye safari ile kwa sababu alifanya mazoezi siku moja. Kwa hiyo hakuonekana kwa uzuri zaidi kwamba angeweza kutwenda kwenye safari yetu ya Mwanza.
Kikosi cha timu ya wanawake ya Yanga, Yanga Princess, nacho kimeendelea na mazoezi yake kuelekea mchezo wake unaofuata wa ligi kuu ya wanawake ambao utapigwa dhidi ya watani wa jadi Simba.
Timu ya wanawake tunafahamu kwamba imecheza michezo miwili ya ugenini na imeshinda michezo yote miwili, na sasa hivi wanarejea Dar es Salaam. Kwa hiyo wanayanga Dar es Salaam tuwape support kubwa sana watakapokuwa wanacheza kwenye, watakapokuwa wanakwenda kwenye mchezo wao wa siku ya tarehe 7. Tunaamini kwamba hawatarudi nyuma. Wameanza kwa ushindi wa mabao 3, wameshinda mabao 2 ugenini. Kwa hiyo tunaamini nyumbani hapa watapata ushindi mnono zaidi. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi siku hiyo watakapokuwa wanacheza Yanga Princess, tukawaunge mkono. Na sasa hivi walikuwa wanafanya mazoezi kidogo kidogo kwa sababu wengine walikuwa kwenye timu ya taifa, na tunaamini baada ya michuano ya challenge kuisha wataungana sasa kwa pamoja kuendelea na mazoezi pale kwenye uwanja wa Fire. Maandalizi yatakuwa moto sana kuelekea siku hiyo ya tarehe 7 ili tuweze kuwakalisha ndugu zetu wale, kwa sababu msimu uliopita hatukufanya vizuri sana kwenye mechi zao mbili kwa sababu kikosi kilikuwa bado kinaendelea kusukwa. Unajua safari ya Yanga kuja kwenye ligi hii ya kuu ya wanawake jinsi ilivyokuwa, timu imeanza imepanda moja kwa moja kwenda ligi kuu na moja kwa moja kikosi kilikuwa kile kile. Lakini msimu huu tumefanya usajili mzuri sana, tuna kocha mzuri sana na tunaamini kwamba kikosi kiko vizuri sana. Kwa hiyo tarehe 7 tutakapokutana na watani zetu pale itakuwa burudani tosha. Kwa hiyo kikosi kiko vizuri sana hiki cha wanawake na kinaendelea vizuri. Kwa hiyo hatuna shaka juu ya hilo.
I love you Yanga!
Baada ya kucheza dhidi ya Alliance huko Mwanza, Yanga Jumatatu wiki imecheza mechi nyingine ligi kuu dhidi ya KMC, mchezo uliopigwa katika jiji la Dar es Salaam. Katika mchezo dhidi ya Alliance, Yanga Iliwakosa wachezaji walioitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes, ambao wanajiandaa na michuano ya CECAFA. Wachezaji hao ni Abdul Aziz Hassan Makame Bui, Faisal Salum Abdullah Fei Toto, Ali Ali na Mohamed Isa Banka. Awali katika mchezo dhidi ya Alliance, Yanga ilipata ushindi wa mabao 2-1, mabao ya Yanga yakifungwa na Patrick Sibomana na David Molinga. Katika mchezo uliofuata dhidi ya KMC jijini Dar es Salaam, Yanga imetoka sare ya bao 1-1, huku bao pekee la timu ya wananchi likifungwa na Mrisho Khalfan Ngassa Mwite Anko. Na sasa tutazame maandalizi ya timu ya vijana yanayoendelea kwenye viwanja vya Fire jijini Dar es Salaam na pia kujua matumaini ya kikosi hicho kuelekea ligi ya vijana.
Tumefanya maandalizi mazuri na tunaendelea kwenye maandalizi, na kweli vijana wako tayari kwa mashindano. Kikubwa tu kinachotakiwa tupate sapoti kwa viongozi, tupate sapoti kwa wanachama, tupate sapoti kwa wafadhili, timu ipate kufanya vizuri.
Mwamko ukoje wa vijana wenyewe kuelekea mashindano?
Mimi nasema mwamko mkubwa sana. Vijana kweli wanajituma na unaona wewe mwenyewe hapa mazoezini jinsi gani wanavyoendelea na mazoezi. Kwa kweli vijana wanajituma sana na wana morali mkubwa sana kuingia kwenye mashindano kama hayo, na wao wenyewe kama wao kujitangaza, kwa sababu hii ni fursa. Wanapopata fursa kama hii kwa kweli huwezi kuiacha. Kwa hiyo vijana wana morali mkubwa, na mimi ninachowashauri tu viongozi au wanachama waje support timu yao kwa jinsi wanavyofanya mazoezi na tunavyoandaa, yani uhakika mkubwa sana wa kuchukua ile kombe.
Tumejiandaa vizuri kwa kuwa mwalimu wanatupa mazoezi mazuri na si wenyewe tupo tayari kwa ajili ya kupambana.
Pengine labda kitu gani cha kipekee unakifanya kuelekea mashindano haya mbali na mazoezi ambayo mwalimu anakupa?
Mazoezi hapa akiisha walimu wanaotupa, binafsi huwa nafanya mazoezi yangu pekee kwa ajili ya kuisaidia timu yangu ya Yanga Afrika.
Unaambia nini sasa mashabiki wa Yanga kuelekea mashindano haya?
Waitokeze kwa wingi uwanjani kwa kuwa sisi wenyewe tupo tayari kwa ajili ya kucheza na kupambana, tutaisaidia timu yetu ya Yanga Afrika.
Tumejipanga vizuri na tumejiandaa kwenda kushindana na tukapata ushindi na tupo vizuri yani. Natarajia ni hata nyinyi wenyewe tunaweza tukaletea ubingwa. Mimi nakopo nikitoka hapa nakopo nafanya kidogo mazoezi binafsi yani ya kuwa kujipa pumzi, maana naenda kukutana na mashindano makubwa, inabidi leo tukaonyeshe vitu. Nakopo nakutana na mwalimu mwingine kule na kwa mazoezi.
I love you Yanga. Mwah. Hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga. Tumeipenda wenyewe. Hii ni ya kwetu, pwete ya pwete, wacha tuwe. Yes, naitwa Kigeregere wa Yanga. Usikose kuangalia Yanga TV kila Ijumaa. I love you Yanga. Mwah.
Kamera ya Yanga TV juma hili imemwalika mshabiki wa Yanga ambao ni wanahamasa wa timu ya wananchi ambao wamejipatia umaarufu mkubwa kutokana na moyo wao kujitoa kwa timu. Tuanze na Nyambese Wambura ambaye ni maarufu kama Yanga Kigelegele, aliyejizolea umaarufu wa aina yake ya kupiga kigelegele wakati akihamasisha timu yake.
2006 ndio nilipoanza yani ile ile yani kabisa kwamba sasa naishangilia Yanga, mimi naipenda Yanga. Na hii tulikuwa na marafiki zangu kipindi hicho nasoma na shule ya msingi pale Igunga Tabora, maana mimi nimekulia Igunga Tabora, pale ndipo niliposomea darasa la kwanza mpaka la saba form 1 hadi form 4 nikamalizia tu hapo nje kidogo tu, ila ni wilaya hiyo wilaya hiyo hiyo ya Igunga. Kata moja ya Mwanzugi, Mwanzugi ndipo niliposomea sekondari form 1 mpaka form 4. Young na maana young ni vijana wa Afrika. Sasa Kitu kingine sasa, jinsi nilivyokuwa naendelea kuifahamu Yanga vizuri vizuri, ndio nikajikuta kwamba yani kumbe nimechagua timu ambayo ni timu kwanza halali ya nchini kwangu Tanzania. Na ni kipi ambacho kilichonifanya mpaka nikajikuta ndo nazidi kuipenda zaidi baada ya kuona ile hii nembo yangu ya Yanga hii imejieleza kabisa kwamba Young Africans, Afrika sehemu gani? Tanzania. Kwa nikajikuta yani sasa huyu mwingine haeleweki, hii ni ya wapi? Sasa ina maana kumbe mimi sio mtumwa wa ushabiki wa klabu tawi la klabu ya nchi fulani, kumbe mimi ni shabiki wa klabu ya nchini kwangu. Kwa hiyo hicho kitu najikuta kinanitia nguvu sana. Fikia stage mpaka nikawa napewa na yani timu inaenda kucheza, tunaenda labda tunatoka nje, tunaenda kucheza na shule fulani. Mimi ninaambiwa nijiandae tu kwa ajili ya safari, ila kuhusu michango tena nisiumize kichwa. Nalipiwa na kamati ya michezo ya shule. Basi kwa hiyo mimi nikawa naenda tu free hivi, ila nikifika huko yani hata hiyo hao wachezaji wenyewe wanapata nguvu kutokana na jinsi ninavyowahamasisha, ninavyowaamsha, vipi vipi mwanzo mwisho. Na mimi asili yangu mimi nikianza kushangilia ni kwamba tunavyoanza mpaka ile yani kipenga cha mwisho, na hata kama ikiwa mwisho ndo tunatoka mpaka pale tutakapokwenda kuachana ndio nitakaponyamaza. Ilikuwa ni 2016 kama sikosei. Sasa nimekaa mara napigiwa simu, Kigelegele uko wapi? Bwana, kuna nani, kuna nani imetokea hapa, wanatakiwa mashabiki wa Yanga na wa mashabiki wa Simba kwenda wapi? Kwenda kwenye SportPesa Kenya. Basi sasa ninafikaje? Akaniambia we njoo hapo ulipo, hebu njoo kwanza kwenye tawi hapa. Nikaenda pale kwa tawi letu lile tawi la Kawe pale. Nilipofika pale Kawe ndo nikaelekezwa na huyo bwana, akaniambia twende makao makuu. Nilipofika makao makuu ndo nikapewa utaratibu, jiandae na safari kwenda Kenya kwenye SportPesa. Basi hapo hapo kwanza nilipofika kwanza hata makao makuu nikana kiamsha kile kitu. Sasa watu wote wanaona hiki kitu mbona kitu kipya? Sasa watu wakawa wanapenda, wanataka waijue hii wadhili, alafu kipindi hicho ndio timu yetu hivyo hivyo. Kuna wengine wakawa wanakata tamaa kama vile hawataki kuishangilia, lakini mimi najiuliza kwa nini ukate tamaa na kati hii ndio klabu bora? Alafu nikiangalia sasa, nikiangalia nikifananisha kwamba klabu yangu ya Yanga leo hii duniani ninapoambiwa niorodheshe klabu bora duniani zilizobeba ubingwa mara tatu mfululizo, siwezi kutaja Barcelona ya Hispania nikaiacha Yanga, siwezi nikataja Manchester United ya Uingereza nikaiacha Yanga, na siwezi kutaja Bayern Munich ya Ujerumani nikaiacha Yanga. Sasa naanza vipi kurudi nyuma? Na nikija kwenye vikombe vya ligi kuu, Yanga imebeba mara nyingi zaidi ya vilabu vyote hapa Tanzania. Unaanzaje vipi kukaa kinyonge mwana Yanga? Basi kwa hiyo ndo nikajikuta ninaangalia sasa leo niwaeleze kwa maneno gani. Ndio maana nikawa napiga kile kigelegele cha kwamba hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga, tumeipenda wenyewe. Hii ni ya kwetu, pwete la pwete, wacha ituue. I love you Yanga.
Na sasa tumtazame shabiki mwingine ambaye ni maarufu kwa mtindo wake wa ushangiliaji wa kuvaa mavazi yanayofanana na mwanajeshi, pia kwa na bunduki ya bandia, na haya ndiyo machejo yake.
Mimi ni shabiki wa Yanga. Yanga ni timu yangu kutoka ndani ya roho yangu. Ina maana ukiigusa Yanga ina maana umeigusa roho yangu. Yanga ikifanya vibaya ama vizuri ni roho yangu, yani ni roho yangu. Nimeanza kuishabikia Yanga tangu mwaka 99. Nilikuwa bado mdogo sana. Nilivyokuwa mdogo nilikuwa napenda yani ile wanavocheza na nini na nini, afu nikisikia kelele, maana mzee wangu yeye alikuwa hapendi sana kelele. Kwa hiyo nikisikia kelele, wow, watu wanashangilia, naulizia kuna nini, kuna nini. Afu isitoshe siku hiyo, miaka hiyo ilikuwa masuala ya Social network yalikuwa ni machache sana. Kwa hiyo mambo mengi sana tulikuwa tunapata kwenye redio hivi, wazee walikuwa wanajikusanya sehemu wanasikiliza redio na nini na nini. Kwa hiyo na sisi watoto tulikuwa tunatembea kulingana na jinsi ambavyo tunasikia kwa wenzetu wanashangilia na nini, afu ukiona watu wanasikitika unajua ehe, hapa tushakufa yani. Afu ndo unaenda unasogea unaulizia oya ngapi ngapi. Ukisikia tumeshinda hapo unajisikia kabisa ni mwili kabisa na umekaa unapata furaha fulani hivi. Kwa ukisikia kwamba labda tumepigwa, yani unajihisi kama umepoteza kitu fulani, yani unasikia kama vile umechomwa mkuki kwenye moyo. Kwa da unajisikia kuumia sana. Mimi maisha yangu yote nilikuwa najifikiria labda nitatoa kama mchango gani kadogo kwa ajili ya klabu yangu ya Yanga. Da, lakini nikasema anyway. Kwa kila nikitaka kujaribu na navunjwa moyo, kila nikitaka kujaribu navunjwa moyo, lakini siku moja ilitokea nikasema hapana, lazima nifanye kitu kwa ajili ya klabu yangu na ni kwa ajili ya mapenzi yangu mwenyewe. Hakuna aliyeniandikia barua kama alivyosema ndugu yangu Kigelegele. Basi nikaanzisha mambo. Kwa hiyo nikawa natengeneza vijibendera vidogo vidogo fulani hivi, naenda nagawia watoto mitaani, nagawia nagawia nagawia, tunaendelea. Kwa sababu mimi mamangu alifariki nikiwa bado mdogo. Kwa hiyo pale nilipokuwa nalelewa hadi wakawa wananiona kama mtu fulani hivi, lakini unachukulia poa tu kwa sababu ndo hivyo, tafanyaje sasa, kitu ushapenda. Kwa hiyo ukirudi nyumbani ushaiba hela, umeenda kununua jezi ama umeenda kununua bendera za Yanga, unachapo na chapo na chapo, lakini unachukulia pote ya pwete, yani kwa sababu ndo hivyo, umefanya hivyo kwa sababu ya klabu yako unayoipenda, haina noma. Basi mpaka nilivyokuwa mkubwa, ile ndoto yangu ya kuishabikia Yanga ikaendelea kunifurukuta kwenye moyo, yani ile ikawa inanisugua haswa. Nikasema hivi nitafanya nini? Nikasema hapana, ngoja ninunue suruali. Nikaenda kununua, nikanunua rangi, nikaenda kununua, nikanunua vitisheti fulani hivi nikaweka pale, nikanunua mbao nikapeleka kwa fundi, nikamwambia fundi, naomba nitengenezee bunduki moja kali ambayo nitaenda kuipaka rangi itafanana na rangi za klabu ya Yanga. Umeona bwana? Basi baada ya hapo nikapeleka kwa fundi, nikamlipa pesa, nilimpa kama shilingi 25,000 hivi, akanitengenezea bunduki nzuri safi kabisa ambayo ndo nilipambana nayo. Kila sehemu yote nilikuwa napita watu wananishangaa, wananiangalia na wengine wananiita chizi chizi chizi, lakini mimi najipa moyo kwa sababu ndo kitu ambacho kipo moyoni. Sasa mara ya kwanza kwa sababu nina mke wangu na nina watoto pia, mke wangu akawa ananiona, da, sasa itakuwaje hii? Kwanza si watakufunga ulivovaa umetengeneza. Nikamwambia wewe nani anifunge bwana? Hii sitoi tu, nimetengeneza tu kama sehemu ya ushabiki. Kutoka nyumbani ilikuwa ni changamoto kubwa sana yani. Kwanza nijifikiria nitatokaje yani, nimevaa vile afu nimetengeneza yani, nimekuwa kama mwanajeshi ile, nimejipumpi kweli kweli yani. Basi nikasema potelea mbali, ngoja niendelee. Nikaendelea. Nimefika sehemu fulani hivi nikaangalia hamna watu, nikachomoka, nimevaa, nimependeza ile kianga yanga zaidi. Ile nafika mbele naona mtu mmoja ananiangalia tu. Nikasema ah, hii kitu si nitaboa watu kweli. Ile nafika mbele naona watu wanashangilia, oyo Yanga Yanga. Nikapata moyo nikasema aha, hawa wananipa moyo, ngoja niendelee. Nikakaza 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 mpaka ilipofika siku ya mechi ambayo tulicheza na Township Rollers. Wakati tunacheza nao ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza nimetokelezea namna ile kama mwanajeshi wa Yanga. Bwana wewe, nilikusanya kijiji, nilizunguka daa nzima kwa mguu peke yangu, nahamasisha watu wanashangilia nikipita sehemu. Aise, kumbe Yanga niligundua kitu. Kwa sababu nilivyokuwa natembea lakini nafanya tathmini ya mashabiki. Nimekuja kupata mashabiki karibia milioni 36 za mashabiki wa Yanga. Nikaangalia, afu nikaja kutathmini na upande wa pili nikakuta wana mashabiki 900,000.
I love you Yanga!
Wiki hii Yanga imeingia katika majonzi baada ya mchezaji wake wa zamani Ali Yusuf Tigana Kufariki dunia Alhamis katika hospitali ya Amana iliyopo Ilala jijini Dar es Salaam. Tigana alijiunga na Yanga mwaka 1994 akitokea Pan African, lakini baada ya misimu mitatu alijiunga na Simba kabla kutimkia Mauritius katika kikosi cha Cadets kabla kurejea tena Yanga mwaka 2002. Miaka miwili baadaye Tigana akaamua kuachana na soka na hadi mauti yanamfika alikuwa mchezaji mahiri wa kikosi cha Yanga veterani. Mwili wa Tigana umezikwa jioni ya Ijumaa hii kwenye makaburi ya Msasani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na sasa tutazame matukio mbalimbali pamoja na mabao ya Yanga katika msimu huu wa ligi.
Ukota mpira ule Patrick Sibomana anamwekea katika njia Mrisho Ngassa Hafan. Ngasa weka ndani kule Ngasa! Kuna swali. Chizikarogwa tena, Chizikarogwa tena. Anacheza ile Mrisho Khalfan Ngassa akiiba katika wimbo wa Diamond Baba Lao. Na anaonesha Chizikarogwa tena, Chizikarogwa tena. Wanaweza kweli au wapi? Mrisho Khalfan Ngassa anko. Lijendi, lijendi. Anawanyanyua wananchi hapa akiwa na furaha kweli kweli. Hakika inakuwa ni burudani sana. Utu uzima dawa. Utu uzima dawa. Pasi nzuri kweli kweli. Pasi tamu mno. Kama sadaka hivi ya kutaka shukurani kwamba asante baba. Mrisho Khalfan Ngassa anko ajaribu kuweka ndani mpira ukiwa umeshavuka kwenye goal line. Fantastic movement, fantastic touch ya mwisho.
Deus Kaseke, nafasi kwa wananchi Yanga. Kaseke anageuka, anaweka ndani, nafasi kwa Molinga. Molinga, Molinga, Molinga! David Molinga Falcao! Hey, amefunga tena. Nani kasema afungi? David Molinga amefunga tena. Ah, wanakwenda kucheza. Uno. Uno. David Molinga Falcao. Bao la pili kwa Yanga. Anaambia ni mimi David Molinga. Ahmed Sheka maji ndani, Faris Musa kwenda kucheza wema. Papika Bamba Shishimbi kuondosha Sibomana! Patrick Sibomana! Pius anakwenda kuomba kwenye kibendera. Bao zuri sana anaweka mpira pale katika lango la Alliance. Patrick Sibomana.
Kwenda ya mwalimu wa nidhamu kuanguka kwenye mwili wa mwanafunzi aliyefanya kosa. Makosa walifanya walinzi wa Alliance, walimzuia goalkeeper akapoteza direction ama alipunguza ule.
I love you Yanga!
Naam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi, wawekezaji ni wananchi wenyewe. Daima mbele, nyuma mwiko. Tukutane tena juma lijalo kwa kipindi kingine cha Yanga TV.